Rhythm hiyo. Okay, tunapopiga rhythm wakati upo mpigaji wa gitara solo, hutakiwi kupiga rhythm hizi nyembamba, yaani hizi noti nyembamba unatakiwa kuziepuka kwa sababu zitatengeneza tunasema dissonance au harmony ambayo ina mvutano. Kwa hiyo ili kusudi uwe mpiga rhythm mzuri, akiwepo mpiga gitara solo, unatakiwa kupiga rhythm ambazo ni hizi bass note, inakuwa inapendeza sana na mzunguko wake. Mfano au yaani unakuwa unapiga rhythm fulani hivi ambazo hazina dissonance, hazina makelele. Mfano oh. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Ufunguo wa A major, ni tabibu wa karibu. Hii namba 2, tabibu wa namba 7, ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pekee limetukuka. Dominant 7 unaisikia hii? Etukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee. Dominant 7. Hey. Hey, hallelujah, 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 hallelujah. Matumizi ya dominant 7 kwenye garaton, kwenye amini, kwenye rhythm nene. Hey, unaweza, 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 unaweza. Hii pentatonic. Hey, hey, rhythm nyingine hiyo. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana.
Ni wakati wa kujiweka safi, ni wakati wa kumtafuta Bwana, ni wakati wa kujiweka safi. Oh Bwana, hey, hey, hey. Ah, Bwana, hey, hey. Thank you very much. My name is Ezekia Chavala. Napatikana Instagram Ezekia_Chavala na Facebook, I mean YouTube Ezekia Chavala.